Imebainika kuwa idadi kubwa ya wasichana waliobaleghe wakiwa shule za msingi huacha shule na kuozwa katika kaunti ya Turkana. Shule nyingi zimekosa wanafunzi wa kike katika madarasa ya gredi ya 7 na 8 katika wodi ya Lokichogio kwa sababu ya ujauzito wakati wa utotoni. Na kama anavyotuarifu sasa Emmanuel Cheboit, serikali kwa ushirikiano na serikali shirika la ADRA imeanza mchakato wa kuhamasisha wakazi pamoja na wanafunzi Lokichogio kuhusu umuhimu wa masomo kwa wasichana.
Enyi wazazi wapendwa, mwache watoto wasome.
Hii ni shule ya msingi ya St. Matthews Nadome, Lokichogio, eneo bunge la Turkana Magharibi. Mbiu ya mgambo ikilia kuna jambo. Imebainika kwamba asilimia kubwa ya wasichana katika gredi za 6 hadi 8 hawako shuleni kutokana na ndoa za mapema na ujauzito. Hamasisho inaendelea kutolewa hapa na shirika la ADRA kuwapa motisha wanafunzi wawe na ari ya kusoma.
Mwalimu ni jukumu lake, anapoona msichana ni kama kuna matatizo ako nayo, ama ameenda nyumbani ameweza kulazimishwa kuolewa, ama afurahii kwa sababu ya mambo fulani ya dhuluma za kijinsia, anapeleka ripoti kwa huyu, na hao wote wakiwa pamoja wataweza kuungana ili ku make sure huyu msichana ameweza kuenjoy rights zake.
Visa vya wasichana kupachikwa mimba na kuacha shule ni jambo la kawaida hapa, kama anavyoelezea mwalimu.
Wakati wanafunzi wanapoanza masomo katika darasa la, ama katika shule za chekechea, ikifika wakati ambapo watakuwa wanamaliza darasa la 8 ama kuingia katika sekondari msingi, takribani 40% huwa tayari wameshaacha shule kutokana na ndoa za mapema.
Kwa sasa taasisi mbalimbali ziko mbioni kubadilisha hali, zikitaka sheria ichukue mkondo wake kwa wale watakaopatikana wamechangia watoto kuacha shule.
Tunasema kijana, sitaki kuchukua msichana. Kama hiyo kijana nachukua msichana, napika pain. Naenda kuleta hiyo mali ya hiyo kijana yote pamoja na baba yao. Huyo watu wa wasichana nachukua.
Asante sana Solomoni wetu kutuletea mafunzo, sitaki mimba naenda shule, tumetusaidia.
Mpango huu wa Together unaendelezwa katika maeneo bunge yote ya Turkana Magharibi, wadi za Lapur, Songot, Letea, Lokichogio na Nanam zikihusishwa, lengo likiwa kuhakikisha wanafunzi wote wanapata haki ya kupata elimu.
If the people of Turkana West will just buy our idea that they will get the knowledge that is being imparted to them, that going to school, letting your young girls and boys that's below 18 years go to school, have their right to health, have a say, a voice in a community is important, then that will be the best dream in my heart. I'm a mother, and I will not want to see a 12-year, 14-year girl being married off. Of course, she will not be ready even to hold a pregnancy.
Cheboit Emmanuel, Runinga ya Citizen, nikiwa shule ya msingi ya St. Matthews Nadome, Lokichogio, Turkana Magharibi.